Biblia inasema Ibrahimu alimtarajia Mungu kwa asiyeweza kutarajiwa, na Mungu akalihesabu jambo hilo kuwa haki. Kwa hiyo akahesabiwa haki. Mungu anapenda umtarajie hata kwa yale yasiyoweza kutarajika. Amen. Oh, naomba tusome Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, alafu na kesho kabla ya chochote tukifika tutasoma huu mstari. Leo tunausoma, sielezei chochote, alafu tunaenda kwenye somo. Kesho nitaelezea vizuri. Wagalatia 2:20, natamani usome na ufanye kama ukiri wako. Soma kama unakiri. Tumefika hapo watu wa Mungu. Tusome pamoja Wagalatia 2:20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini turudie tena, mnavyosoma ni kama mmekufa, hamko hai. Toka roho za mauti. Can you make my microphone better than this way? Na kitu kina misira sijui kujieleza. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Mbona nyie hamjasulubiwa na mko hai? Aha, haya tusome tena. Nimesulubiwa pamoja, bali Kristo yu hai. Aha. Ulionao lini? Hey. Hebu rudia sasa, umeanza kuelewa. Haya, soma kwa ujasiri. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Haleluya. Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai. Aha. Hey. Eh. Eh. Haleluya. Kumbe tumesulubiwa pamoja na Kristo, lakini habari njema ni kwamba uko hai, ni hai. Alafu anasema uhai tulionao katika roho na nyie. Biblia zenu hazijasema katika roho. Hebu tusome tuangalie tena. Na uhai wiki ijayo, mwakani, afu katika roho. Hey, ndio sababu kila sasa yako unatakiwa kuwa na uhai, unatakiwa kuwa na afya. Uhai ulionao sasa kwenye biashara, uhai nilionao sasa kwenye huduma, uhai nilionao sasa kwenye ndoa yangu, uhai nilionao sasa jaza cha kwako, ninao katika mwana wa Mungu. Mimi nilikuwa nadhani nahitaji mwaka mzima ndio niwe na uhai. Nahitaji wiki ijayo baada ya siku 7 kavu. Kumbe ni uhai nilionao. Kesho asubuhi na mapema ukiamka, hata kabla hujakanyaga kanisani, unatangaza katika roho, unatangaza katika mwili, unatangaza katika social media, unatangaza kwa walio karibu yako. Unaambia halo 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 halo. Hiyo yenyewe mnaposema imefuka, mimi nilisulubiwa pamoja naye mnavyoniona. Sasa ni hai. Sihitaji kufa tena. Sema amen kwa jina la Yesu. Nani anamwamini Bwana kwa ajili ya maisha marefu? Maisha marefu ni imani, ni faith. Kosa tu hiyo imani. Trust me, siku utapanda daladala, italengwa risasi afu itakufikia wewe. Hamjai kusikia wewe huko unasema. Hamjai kusikia mtu anasema alikuwa anapita, alipokuwa anapita ile nani waliorusha ikamwangukia, nyumba ikamwangukia, risasi warusha ikamwangukia, gari likawaangukia. Nani amekusikia taarifa za namna hiyo? Sema sio fungu langu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Habari njema ni kwamba ni hilo ni tangazo unalotakiwa ulitoe mara kwa mara.
Kwa maneno mepesi, tumeshakufa, hatutakiwi kufa. Nafurahi kwa sababu unaelewa vizuri. So unapojisikia vibaya kwenye afya yako, tangaza, mimi ni hai na uhai nilionao katika mwili. Shetani sikia, ni katika mwili. Achana kwanza na katika roho, maana shetani ashindi kukupumbaza. Oh, kama ni katika roho sio sasa. Ninao katika mwili. Mwili wangu hauwezi kubeba magonjwa na uhai kwa wakati mmoja. Mwili wangu hauwezi kubeba afya na ugonjwa kwa wakati mmoja. Hili ni tangazo la muhimu sana. Babangu alinifundisha tangu zamani huu mstari. Nimeushika, nimeushikilia na nimeuweka kwenye moyo wangu. So chochote ambapo kinatokea cha kutishia uhai wangu, huwa nalitoa tangazo kwa ujasiri. Shetani usinichezee. Mauti usinichezee. Nilishasulubiwa alafu ni hai. Haleluya. Ya. Kwa hiyo nilikuwa nakukumbusha hili tangazo ili na wewe unajitangazia mara kwa mara. Nisema siku ya leo tutaendelea na somo letu la by his stripes, kwa kupigwa kwake au kwa mapigo yake. Na nikasema kutokea kwenye hilo somo tutakuwa na kipengele kinaitwa the exchange, mabadilishano. Sijui Kiswahili kizuri zaidi ya hicho kuhusu the exchange, ila najua ni mabadilishano. Au unaweza kusema the great exchange, mabadilishano makubwa au mabadilishano. Wewe utakavyopenda ni sawa. Nani ana shilingi 5,000, 10,000 hapa nipe? Naomba inisaidie kuhubiri. Tajiri mmoja niletee pesa hapa chap chap. The great exchange. Huyu amenipatia, usiondoke sasa. Amenipatia shilingi ngapi? Na mimi nimempatia. Aya kaka. Kwa hiyo hii kalamu ameinunua kwa shilingi ngapi? Aya, somo letu liendelee. Isaya sura 53 mstari wa 3. Tutaenda mpaka pale nitakapokuambia. Isaya sura ya 53 mstari wa ngapi? By his stripes. Aya, tumefika hapo watu wazuri wa Mungu. Tusome pamoja. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Mstari wa 4. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake, niwasikie kwa sauti. Naomba turudie pamoja mstari wa 5, niwasikie ninyi. Aha. Yes. Ndiyo. Tume wale tuliosoma Kiswahili kabla hatujakitelekeza kwenda kwenye masayansi, tunakumbuka vizuri hapo, huwezi ukasingizia. Hiyo ni wakati uliopo hali timilifu. Niko sahihi Pastor Monica? Wakati uliopo hali timilifu. Kwa hiyo tukisema wakati uliopo tunamaanisha sasa, alafu imetimia. Sio sasa lakini iko kwenye mwendelezo. Yani kwamba ni baadaye kutokea sasa. Sasa alafu kwa kupigwa kwake tume. Sema tume. Naomba shetani asikuhubirie akakwambia uta, tuta. Tume. Wakati uliopo hali Timilifu. So Kiingereza kinasema by his stripes we were healed. Tulishapona siku nyingi. Twende Petro wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 24. Petro wa kwanza sura ya pili. Haya ni maandiko yangu ya moyo, kwa hiyo napenda kuyafundisha kwa sababu hata ningesahau Biblia ningekufundisha kwa furaha kabisa. Nimeyashika, nilifundishwa na mzazi wangu na mimi nakufundisha wewe. Mara kwa mara baba alikuwa anasema hutakiwi kuwa mgonjwa, hutakiwi kuwa mgonjwa, hutakiwi kuwa maskini, hutakiwi. Alikuwa anatufundisha mara kwa mara. Kwa hiyo yamekaa moyoni. Moyoni mwangu nimeliweka neno la Bwana. Hey, hey, hey. Petro wa kwanza 2:24. Tusome pamoja. Sije nikakusomea uongo, si ndio? Siwezi kusomea uongo, lakini kwa nini usisome? Tusome 1 2 3. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Ishia kwanza hapo. Tukiwa wafu. Yaani inapokuja swala la dhambi unatakiwa kuwa, alafu yakija mambo ya haki very active. Ikija kwenye zinaa, uongo, uchawi, uchafu, kuwa ibadani, kutenda kazi ya Bwana, kubarikiwa, mambo yote ya maana, tutakushangaa tukikukuta uko hai kwenye mambo ya dhambi. Na hata hivyo huwa tunashangaa. Kuna saa tunakushangaa, mimi nitafuta nini kwenye msichana wae huyu? Tunakushangaa, hajafa kweli kwenye mambo ya ovyo. Sema kuanzia sasa nitakuwa hai kwenye mambo ya haki, na kwenye mambo ya dhambi nitakuwa mfu. Aliyekufa hajui chochote kinachoendelea, alia mgaragare, mpige samasoti, muamke wala. Kwa shetani alete mbinu zote na njama zote kuhusu dhambi, hanipati. Kwa nini? Nimekufa kwa habari ya dhambi. Haleluya. Tuendelee sasa, turudie kutokea hapa kwenye tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, Kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo haya. Hii sehemu nataka tusome kwa sauti. Na kwa kupigwa kwake mli. Sasa huyu nabii Isaya anasema tume. Sasa hivi hali timilifu ni sasa, ile imeshakuwa. Huyu Petro huyu anasema mli, ili jambo sio la leo, long time ago pona. Kwa kama kuna magonjwa ni old fashion. Sema amen. Kama kuna changamoto yoyote inayotaka kujifanya hai, imechelewa. Mambo yetu ni ya muda mrefu uliopita. Mlipo long time ago, you were healed long time ago. Hataki hata kusema mme kwamba ni sasa, lakini zamani mlishaponywa. Kwa hiyo iko hivi, wewe unachagua, niliponywa au nimepona. Niliponywa maana yake siwezi kuumwa tena. Nimepona, nilikuwa naumwa ila nimepona. Sikuchagulii. Geukia jirani yako mwambie hatukuchagulii. Swala ni moja tu, mwisho wa siku kuna uponyaji kwa aliyeponywa siku nyingi na huyu ambaye anapenda aumwe alafu wakati huu aponywe apokee uzima wake. Mwisho wa siku inaeleza kuna jambo lilifanyika mojawapo ambalo Yesu alipokufa na kufufuka lilitokea. Anasema hapa kwamba alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Maana yake alipokuwa amesulubiwa pale mtini, Biblia inasema kwamba kitu kimoja hapo alifanya, alichukua dhambi. Na baada ya kuchukua dhambi, alipokuwa anapigwa, sisi tukafanyaje? Tukapona. Imagine ni zaidi ya miaka 2000 nyuma tulishapona. Umewahi kujiuliza kwa nini watu naumwa? Kuna taarifa watu nazikosa. Taarifa tulizonazo mnazijua. Ukienda shuleni kusoma, Mimi niko concerned, yani niko serious, najali, natafuta Kiswahili kizuri, najali kuhusu taarifa sana, niko makini. Mtu anayenifahamu atakubaliana na mimi. Najali tena, huwa napenda kujali single details, hivi vi small details vidogo vidogo kwenye taarifa za mtu. Taarifa ambazo tunapewa tukienda shuleni, aina za magonjwa, ugonjwa uambukizao na ugonjwa usioambukiza, communicable and non-communicable, pandemic, endemic and whatever disease. Mnafundishwa magonjwa, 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 kila namna ya nini? Magonjwa. Magonjwa mengine ni ukikaa karibu na mtu, magonjwa mengine ni kwa kukohoa, magonjwa mengine mkilala pamoja, magonjwa mengine sexual transmitted diseases. Alafu wanakuelezea kwa undani, baadaye wanakuja kwanza kuambia sasa tiba yake. Avoid sex. Number 2, if you are sick, go to hospital ukapate treatment. Lakini ni nani ambaye shuleni kwenu mmesoma wakakwambia kwamba it is possible kuishi sickness free life? Hakuna. Hata wazazi wako ilikuwa ikifika jioni kama sasa hivi wanasema, Monica, nitakuja nikupige wewe katoto, ndio yani nitakuvunja wewe. Hujavaa sweta, ukiumwa kikohozi usiniambie. Yaani utaumwa hadi ufe. Kwa hiyo katoto kanakuwa kanajua nisipovaa sweta nitaumwa kikohozi, ikiwezekana mpaka nife. Hivi mimi wanawauliza, hatuwezi tukamwambia Heaven Light, Heaven, vaa sweta ujipatie joto. Imekaje? Ni lazima uhusishe ugonjwa na kuvaa sweta? Is that necessary? So mwingine anampiga kabisa mtoto, anapiga anapiga mpaka mtoto anafika sehemu anajiuliza, ni shida ni sweta tu au kuna kitu kingine jamani? Sweta ndio nipigwe hivi? Mpaka anachukia nyumbani kwao. Kifika jioni anaanza kuwaza, imefika tena. Sio leo unapigwa, wewe katafute sweta. Sio tena kwa furaha. Kwa nini? Taarifa. So watu wa Mungu, tuna taarifa nyingi za mambo negative kuliko taarifa nzuri tulizonazo. Na kumbe neno la Mungu ni au Biblia ni kitabu cha habari njema. Tunasema gospel is not gospel until it is good news. Injili sio injili mpaka imekuwa habari njema. Ndivyo anavyosema Warumi 1:16, sema sionee haya injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao nini? Wokovu. Good news unto salvation. Kwa hiyo watu wengi hawana habari njema kama walivyo na habari mbaya. Ndio maana wanaoathirika na magonjwa ni wengi kuliko wasioathirika na magonjwa. Hata hapa kanisani siku moja Pastor Israeli mdogo akasimama akashuhudia akasema, namshukuru Mungu nina miaka sijanywa dawa. Watu hawakupiga hata makofi. Na kuna wengine ndani ya moyo wake ukuta alikuwa anasema sawa, ni ushuhuda. Ndio. Kusema ukweli, watu wa Mungu, haya ndio yalikuwa maisha yetu. Haya maisha mengine tumejichanganya, tumejiingiza katika taabu yao. Biblia inasema kwa kupigwa kwake mliponywa. Uponyaji wetu umelipiwa siku nyingi sana. Imagine mtu ameshalipiwa nauli, muda wowote akitaka kusafiri ndege iko siti kwa ajili yake, lakini kwa sababu ameona wenzake wanalipia tiketi, na yeye anaamua alipie ili aweze kusafiri. Na kwa kuwa pale uwanjani wanatafuta hela, tunapokea na hela yako, si ulitoa mwenyewe. Kwa nini uelewe kwamba ulilipiwa? Kwa niko hapa kukwambia kuna mambo yalishafanyika mabadilishano pale msalabani, watu wa Mungu. Lakini wewe shetani amekuaminisha kupitia taarifa kwamba ni mambo ya kawaida, Ndiyo maana mvua zikinyesha sana, ukiumwa mafua, hata wewe mwenyewe unasema ni hali ya hewa. Lakini nikwambia habari njema tulionayo. Biblia inasema Efeso 2:6, Yesu alipokufa akafufuka, akatufufua pamoja naye, akatuketisha mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo sisi hivi tunaposherehekea Pasaka, hatusherehekei kufufuka kwa Yesu tu. Tunafurahia kwa sababu tulikufa, tulisulubiwa pamoja naye, na hatukubaki kaburini, tulitoka pamoja naye. Unanielewa mtu wa Mungu? Alafu tukaketi pamoja naye. Kama Yesu aliko kuna malaria, acha tuumwe kama ni hivyo. Kama Yesu alipo kuna ukimwi, basi sawa. Kama Yesu alipo kuna umaskini, ni sawa tuwe nao. Lakini kama alipo hakuna, ni marufuku na wewe kuwa navyo hivyo vitu. Amina yako ingekuwa kubwa, usingekuwa unanishangaa. Kwa sababu hii ni siri ambayo umeikosa. Ndio maana unaamini kwenye matatizo kuliko kwenye mambo mazuri. Nikisema hapa tukemee ni rahisi kuliko nikisema tushukuru. Ndio maana tukisema tushukuru unafanya shh. Lakini nikisema vunja, na vunja, na bomoa, naangusha. Unajua ni kwa nini? Ungekuwa muelewa mzuri, hakuna kitu ungekuwa unakiomba kwa nguvu kama shukrani. Mtu anayekaaga karibu na mimi, Pastor Susan atatestify. Baba akisema, akiwa anaongoza hapa maombi, akasema mshukuru Bwana. My very first sentence huwa nasemaje? Thank you Jesus. Yes. Na ninalitoaga kwa sauti, sio kujionyesha. Ya kumshukuru Mungu ni mengi kuliko hata ya kumuomba. Ukielewa kazi ya msalaba, vitu ilivyofanya hata kabla hujaviandikia maombi, hata kabla hujazaliwa, Yesu akaamua kulipia dhambi hata ambazo hujafanya. Imagine, hujazifanya ila tayari zimelipiwa. Hivi kikubwa ni nini? Kuomba usamehewe hiyo dhambi au kushukuru kwamba at least hata uliniwaza hata nikiwa sipo? Ni kipi cha muhimu? Kuna vingi unavyo haukumbuki kumshukuru Mungu kwa sababu umeweka nguvu yako na akili yako kwenye ambavyo hauna. Siku ukianza kuelewa Mungu anavyofanya kwenye maisha yako na ambavyo amekwisha kufanya ni vikubwa kuliko ambavyo hajafanya, hakika mtazamo wako utabadilika na huenda hata aina yako ya uombaji itabadilika. Mshukuru Bwana, yanatakiwa uachame kwa nguvu. Je, unakumbuka habari za wale watu walimwendea Yesu wenye ukoma walikuwa 10? Biblia inasema wakapaza sauti, wakamuomba Bwana, Bwana tunaomba utuponye. Yesu akasema shida ni hiyo, nyie ni wazima, nenda mkajionyeshe. Biblia inasema walipoenda wote 10 wakapona. Akarudi kushukuru mmoja. Biblia inasema akapaza sauti akashukuru. The same energy aliyotumia kuomba msaada, alipotendewa akatumia nguvu ile ile kushukuru. Yesu akashangaa, akasema, mbona saa ya kuomba sauti zilikuwa nyingi, saa ya kushukuru sauti ni moja? Wale kenda wako wapi? Hawapo. Kwa nini? Ni rahisi kufunga siku 3 kavu uombe kitu fulani, lakini sio rahisi kufunga hata siku moja masaa 12 ushukuru. Hapo ndipo shetani alipotupiga gap hivi watu ambao wa Kristo. Hilo jambo sijui kuhusu watu wengine huku, sijui mambo yao. Ndio maana nazungumzia wa Kristo. Ndio maana mimi nakufundisha leo sasa, mtu wa Mungu, kila unapokumbuka kazi ya msalaba ya kupasa ushukuru kuliko hata tunavyo present mahitaji. Wanapofungua hapa maombi yote ni shukrani, unakuta zaidi ya nusu saa. Shukuru Bwana kwa kazi ya msalaba. Unakuta mtu mimi huwa najiuliza, mnaelewa? Wanaelewa hawa? Muda wa kushukuru kiwezekana hata ukaoga unalia, hamna shida. Mimi nakuhakikishia ni kwa sababu ya upofu wako. Light kama ungejua vita ambazo Mungu anakupigania, Usizoziona kwa macho. Unakumbuka Gehazi na Elisha? Analalamika anasema, mbona sawa anakuja maadui zetu ni wengi. Akasema, ni sababu ya upofu wako. Akasema Bwana mfungue macho aone. Walio upande wetu ni wengi kuliko hawa. Mimi nikwambie kuna invisible battles Mungu waga anakushindia. Lakini kuna mambo yameandikwa kwenye neno ambayo Mungu ametutendea tayari, ndo kama haya. Ninakuhakikishia ukianza ku acknowledge, ukianza kutambua mambo ambayo Mungu amekutendea, ukianza kuyafurahia, ukianza kuyatangaza, ukianza kuyatamka, ukianza kujimilikisha, utashangaa unatembea kwenye utele wa ajabu sana kuliko unavyotembea kwenye uhitaji. Yaani ukianza kujua kwamba kumbe kwa kupigwa kwake niliponywa. Yesu asante. Mimi si mgonjwa, ninao uzima tele, niliponywa kwa kupigwa kwako. Sante kwa uponyaji, sante kwa afya. Shetani ataanzia wapi kuleta ugonjwa? Anajihisi yeye ni nani? Na hata akiuleta nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Tunalo neno la ushuhuda tayari. Kama neno la ushuhuda halijafanya kazi, tunayo damu ya mwanakondoo utasindikizia pale. Hivi vitu vinaenda pamoja. Nani ananielewa ninachoongea leo? So kazi ya msalaba ilikuwa special kwa ajili ya exchange, mabadilishano. Kwa kupigwa kwake, by his stripes, kuna mambo yalitokea. Kwa kule kupigwa kulikuwa kila wanavyopiga wanainua tena wanatoa, kuna kitu kinaondoka, kuna mabadilishano yanafanyika. Anachukua kalamu, nachukua 10,000 yangu. Kwenye kile walichokuwa anapiga, Paulo anasema vile viboko ambavyo walimchapa 40 kasoro kimoja, anasema vyote vilikuwa na maana. Yote mapigo aliyopigwa Yesu yalikuwa na maana. Kwa natamani tujue hivyo vitu ambavyo kazi ya msalaba imefanya au mabadilishano gani yalitokea, ili inapotokea shetani akataka kukulazimishia kwamba wewe bado una changamoto hizo, unamwambia excuse me, hichi unachosema mabadilishano yalishafanyika, sinacho, sina kabisa, hakipo kwangu, kakitafute kilipo, sina. Ni mabadilishano gani yalifanyika? Number 1, alichukua magonjwa yetu kama ulivyoona. Tuanze na dhambi. Alichukua dhambi zetu akatupa utakatifu. Alichukua dhambi akatupa utakatifu. Petro wa kwanza hiyo hiyo 2:24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. So mabadilishano, exchange iliyofanyika mojawapo ni mabadilishano ya dhambi na haki, dhambi na utakatifu. Anasema alichukua dhambi zetu ili tuwe wafu kwa habari ya dhambi, alafu tuwe hai kwa mambo ya haki. Ukishaelewa hili, dhambi haitakiwi kuwa kitu cha kustruggle kwako. Kwa nini? Hauimiliki. Lakini kwa sababu unasikiliza yale mafundisho yanayokuambia sisi wote tumevaa nyama baba, sisi ni wadudu. Watu wa Mungu, sisi sio wadudu. Hapana, sisi ni ukuhani wa kifalme, uzao mteule, watu wa milki ya Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema. Hii Petro wa kwanza utaona 2:9. Anasemaje? Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Imagine. Mabadilishano yanafanyika, tunatolewa gizani, tunaletwa wapi?
Nuruni. Tumetolewa kwenye dhambi, tumeingizwa kwenye haki. Shetani anakuja anakuambia, wewe kwani hii taa unaona ni taa? Hili ni giza. Baba, hata sisi tulio kwenye giza. Mungu anasema giza gani hao? Mbona tushawatoa gizani tukawaingiza nuruni? Wanaongelea giza gani? Mbona sijawaelewa? Mimi nafikiri Mungu huwa na malaika wa kushangaa pale mbinguni, ambaye huwa anashangaa na anafikisha taarifa kwa Mungu, anasema, Mungu umeona tena hii? Hii ni nini tena? Mungu. Malaika atakuwaga anamshtuaga Mungu, njoo usikie wanachoomba. Njoo usikie. Watu wa Mungu, tulipookoka kwa sababu ya kazi ya msalaba, tulitolewa dhambini tukaingizwa kwenye haki. Kwa hiyo dhambi yoyote inapokusogelea, ni wajibu wako kusimama na kuitangazia. Sikiliza dhambi, sina ushirika mimi na wewe. Biblia inasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo ambavyo Mungu ameweka uovu wetu mbali na sisi. Ngoja nikuoneshe Zaburi hapa. Chapu chapu. Kuna mwingine anasema anajitungia. Nakwambia tena, usipo shetani atakuwa anakudanganya. Zaburi 103:12. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Sema haleluya kwa jina la Yesu. Mashariki haijawahi kukutana na magharibi. Ndio maana hakuna confusion kwenye jua kuzama na jua kuchwa. Hakuna. Kuna upande ambao linakuchwa na kuna upande ambao ndio jua linafanyaje? Linazama. Na hakuna siku umesikia eti jua leo halijakuchwa. Kwa nini? Mashariki na magharibi zilikuwa zinacheza, kwa hiyo ikashindwa. Ulishaisikia? Hazijaikutana. Biblia inasema ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali na sisi. Kwa hiyo dhambi na wewe mko mbali. Kila unapoona unaishi maisha ya dhambi, aidha za sirini au za wazi, umezifungulia wewe mwenyewe mlango na haujaelewa mabadilishano gani yalitokea. Ndio maana leo nimekuja nikukumbushe kwa jina la Yesu. Akili yako ijue, nafsi yako ijue, moyo wako ujue ya kwamba maisha ya dhambi sio maisha yako. Kataa maisha ya kuanguka, kesho unaamka asubuhi, baba naomba toba, sio maisha yako. Maisha yako wewe ni kwamba kuna mabadilishano yalitokea, ukatolewa dhambini, ukaingizwa kwenye haki. Mtu wa Mungu, unaendaga kutembea huku unafuata nini? Yaani tufanye huku kuna dhambi mpaka hapa, na kutokea hapa kwenda huku kuna haki. Mungu akaja akatuchukua. Njoo mtu mmoja tuhubiri wote basi. Akatuchukua namna hii. Sawa? Huku ni upande gani tumesema? Dhambi. Kule haki. Akafanya exchange, akafanya mabadilishano. Kuanzia sasa hao wakae huku. Akaja hapa akafa. Kwenye dhambi, akaifia dhambi. Biblia inasema aliifia dhambi. Yeye asiyejua dhambi aliifia. Yaani kwa ajili ya dhambi alikufa. Warumi 6 kusoma utaona alifia dhambi ili sisi tuwe haki, tuwe hai kwa mambo ya haki. Aha. Kwa hiyo akaja huko akateswa, akafanywa yote alikuwa anafanyiwa, akamalizana na nini? Dhambi. Ili sisi tuendelee kuishi wapi? Hakuna tulicholipa. Ni yeye huku ndo anajua alichofanya. Sisi cha muhimu alituhamisha. Basi tunachokijua tuko wapi huku? Sasa inashangaza, huku huwa unarudi kufuata nini? Huku huwa unafuata nini? Ulisahau nini? Kwenye zinaa ulisahau nini? Kwenye uongo ulisahau nini? Kwenye wizi ulisahau nini? Kwenye ulevi ulisahau nini? Huku sio kwako. Alituhamisha, akatutoa huku gizani, akatuingiza kwenye nuru yake ya ajabu ili tupate kuzitangaza fadhili zake. Ndivyo Biblia ilivyosema. Kwa hiyo sisi huku sio kwetu, hapa tuhusu. Ni mabadilishano yalifanyika.
Hatuhitaji hata kujua sana ilikuwa shingapi. Tumesoma jana juzi Petro wa kwanza 1:18-19 sema tulikombolewa kwa vitu visivyoharibika, si kwa fedha wala kwa dhahabu, bali kwa nini? Kwa damu ya thamani, precious blood of Jesus. Kwa hiyo kama kuna kitu bora kuliko damu ya Yesu kiseme leo. Kama kuna fedha bora kuliko damu ya Yesu na iseme. As long as hakuna, basi tukubaliane watu wa Mungu ya kwamba sisi tuko huru mbali na dhambi. Kitabu hiki cha Zaburi 103 mstari wa 3 ni kuonyesha. Biblia inasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mstari wa 4, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Fadhili na rehema ni taji. Baada ya kusamehewa maovu yako yote. Kwa hiyo shetani anasema, wewe si ulikuwaga una boyfriend wako na mlikuwa mnazini, basi ghetto umsalimie. Nashangaa mtu ameanza kutembea, anafanya haraka. Shetani anacheka. Yaani hili nilijinga. Yaani lingejua baadaye lingejibakia zake huko. Limeshakombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha, si kwa dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Yesu. Unalia, unalia, Baba nirehemu, Baba nikomboe, Baba nisaidie. Unarudishwa tena. Huu muda wote ambao unaanza kuzunguka kuomba rehema, kufanyaje, kwenda kurudi, ungebaki unafanya mambo yako, si ungekuwa mbali? Mmeshajua kwamba nia ya shetani kutupotezea muda. Njoo upige umbea kidogo na mama cha usiku, siku nyingi hamjaona. Wamepiga umbea wamemaliza. Baba naomba rehema, naomba unisamehe Baba. Unaona maisha anayoishi. Hamna chochote ambacho amefanya mpaka nyie mmeandika mpaka mstari, yeye ameandika. Hajaandika. Yuko. Njoo ukope hela na nini usimrudishie. Baba naomba unirehemu, naomba unisaidie, sitadhulumu tena. Wengine watu wamekaa wamerelax, yeye kazi yake inachosha. Kazi ya dhambi ni kukuchosha, kukupotezea muda, kukuletea frustration. Nina habari njema jioni ya leo. Kuna mabadilishano yalifanyika. Yesu alishachukua dhambi yako. Kataa kwa nguvu zote, kataa kwa kudhamiria kutembea katika dhambi. Upande wa dhambi sio wako, wewe ni mwenye haki wa Mungu. Hiyo nimeongea, mmenielewa? Kuna watu wamekaa huku kwa kuwa wao wako gizani, wanasema unajua sisi vijana mwili unachemka. Kweli kabisa, sisi ni vijana. Tunaweza Mungu tukajikoa kwa kujua ama kutokujua. Jehova tusamee. Unajua sisi mabinti kuna saa unaweza ukampenda mtu na uweze kusema hapana. Baba naomba unirehemu, sitarudia tena Mungu. Naomba unisaidie. Nyingine, Baba sisi si kitu Baba, ni wanadamu tu Jehova. Oh, unajua sisi wanadamu tuliovaa mwili unaweza ukasema uongo. Unalia, unalia, Mungu ni wa rehema, unajua. Nakusamehe. Nimekusamehe binti yangu. Anasingizia. Anasingizia, shetani wewe ni wa huku njoo. Baba naomba unirehemu, sitarudia kusingizia, sitasema mambo ambayo sio sawa. Nirehemu Baba katika jina. Kila unapotenda dhambi kumbuka mfano. Shetani anakupotezea muda. Shetani anakuchosha. Na nikwambie, ili adui yako akupige vizuri, lazima hakikishe umechoka. Hakuna mtu anayepigwa na adui akiwa na nguvu. Wachache. Hata kufrustrate hata. Nakumbuka kuna wakati fulani nchi fulani kulitokea changamoto. Watu walipokuwa wanaanza kukimbia ndio risasi zinarusha. Wakati wamekaa nyumbani wametulia zilikuwa hazipo. Wakianza kukimbia hizo.
Kwa shetani anakusubiri ukiwa kwenye hizi movement, anakushoot. Kuna siku atakuwa huyu mtu anarudi anataka aende kule, atamshoot kabla hajafanikiwa kurudi kule. Kwa hiyo alishazoea, si huwa anarudi, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Kuna siku atafika hapa. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ile ndo amefika hapa kabla hajasema Baba, naomba wewe ni Mungu wa rehema unirehemu. Moto unakata. Ndio maisha ya watu wengi jinsi yalivyo. Sema nakataa maisha ya dhambi. Rudia kwa nguvu. Za sirini na za wazi. Sio maisha yako. Haleluya, mtu wa Mungu. Hayo ni mabadilishano. Kwa sisi ni wenye haki wa Mungu. We are the righteousness of God. Hayo ndio maisha yetu. Not less. Kwa dhambi inapokuitaita njoo uvute hapo tena bango. Excuse me. Kuna uhusiano kati yangu mimi na wewe? Nasema je, kuna uhusiano gani kati ya nuru na giza? Hakuna. Hakuna watu wa Mungu. Kati ya Mungu na bahari kuna hakuna Beliari, hakuna. Hakuna. Hakikisha unakuwa intentional ikija swala la kuishi maisha ya haki. Hiyo amina yenu mbona inaendelea kupungua? Nafurahi kwa sababu asilimia kubwa hapa mko vijana na mnaambiwa mambo hivi. Mwingine anasimama anahubiri anasema hata mimi nilipitia, nilianguka lakini Bwana akaniinua. Tulizini lakini Bwana akatusamehe. Ndio maana siku moja mimi na baba tukawa tunamchallenge Pastor Israel, tukamwambia jamani, kuna mahubiri mengine usihubiri ili kupendeza watu. Useme sisi tulikuwa waongo, Bwana akatu. Kama hujawahi kudanganya usiseme. Wainjilisti semeni amen. Amina ya Pastor Wina iko wapi? Sio amina yako hiyo. Aha. Usije ukadanganya watu mwinjilisti ukienda mtaani. Nilikuwa muongo kuliko wewe, nilikuwa malaya. Wewe umekufa hiyo malaya binti yangu. Hapana. Usifanye ili wapendeze watu. Waambie Yesu anaweza kutoa kwenye umalaya akakuingiza kwenye usafi na utakatifu. Walikuwepo kina Rahabu, walikuwepo watu wengi waliokuwa malaya, Bwana akawasafisha na wakamtumikia. Mwanamke Msamaria alikuwa yeye na wanaume 6, wewe bado hata 6 una. Yesu anakuhitaji, njoo uokoke. Mwanamke Msamaria anatosha, uhitaji naye kujifanya mwanamke Msamaria 3 pale. Sio muongo. Hakuna sifa kwenye dhambi. Semeni amen. Mkienda mtaani msihubiri uongo. Mabadilishano yalifanyika tayari, wewe hauna dhambi. Ukiendaga dhambini unajirudishaga mwenyewe. Nani amenielewa ninachokiongea? Njoo nikuonyeshe Pastor Susan. Nipatie huu mkoba wa. Na kale pale kakiti. Njoo mhubiri mwenzangu, tuhubiri hapa. Hapa hapa, nipe tu hapa hapa, hamna shida. Niweke hapa. Mtu anapokuwa anasafiri, watu wa Mungu, ninahubiri hivi ili baadaye huko mbele niende chapa. Huyu ni abiria, kaa abiria. Abiria huwa anatoa mzigo unawekwa wapi? Kwenye buti. Lakini kuna huyu abiria anasema mimi napenda sana mzigo wangu. Jitwishe. Abiria tunaenda Dar es Salaam ni mbali kutoka Dodoma. Mimi napenda mzigo wangu. Wewe umeokoka? Kwa nini tena unaenda kwenye pombe? Niacheni na mzigo wangu. Abiria leta tukutunzie. Abiria anapenda kusafiri akiwa amejitwisha nini? Huyu mpaka tuna masaa 8 9 tunafika Dar es Salaam, hali yake itakuwa ni ngumu sana. Kila unaporudi kwenye dhambi, wewe ni abiria unaenda mbinguni, lakini umeamua kufanya nini? Na kuna siku utazimia kwenye gari, tutakushusha, safari yetu itaendelea. Ulishia kusikia kwamba watu walikuwa wamepanda kwenye gari akafariki akashushwa? Unajua wanasafiri na maiti kwenye basi lao. Wanakuhitaji ukiwa mzima, ukishakuwa umekufa hakuna anayejichosha na wewe. Kataa kuendelea kubebelea dhambi. Unapokuwa umeokoka, kumbuka mabadilishano yalishafanyika. Kila unapotaka kutenda dhambi, kumbuka unataka kusafiri ukiwa umejitwisha nini? Begi lako.
Huo mfano tumeelewa vizuri? Asante mhubiri mwenzangu. Nikikuhitaji tena utarudi. Mpigie Bwana Yesu makofi na mtumishi wake. Hayo maisha ya dhambi sio maisha yako, Pastor Monica. Mabadilishano namba 2 gani yalifanyika? Alichukua maumivu, magonjwa na madhaifu. Pain, sickness, illness. Akatupa afya. Akatupa afya. Tumesoma Isaya 53:5 hadi 6. Isaya 53:5 hadi 6 tumesoma. Asema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Ameyaweka juu yake maovu yetu sisi sote. Kwa maovu yetu yako juu yetu, magonjwa yetu yako juu yetu, maumivu yetu yako juu yetu, ameyaweka juu yake. Kwa kupigwa kwake tumepona. Nimeshaifafanusha. Nimesema kuna mbili, mliponywa na mme. Choose one. What matters, usiumwe. Unatakiwa kutembea kwenye afya ya kiungu. Unatakiwa kutembea kwenye uzima. Unatakiwa kutembea kwenye kufurahia afya yako. Na ninamwombea mtu mmoja katika jina la Yesu. Shetani hata kuattack kwa magonjwa katika jina la Yesu. Magonjwa ya hali ya hewa sio fungu lako. Magonjwa ya misimu sio fungu lako. Magonjwa ya ukoo sio fungu lako. Magonjwa ya jinsia sio fungu lako. Magonjwa ya kipepo yanayotumwa sio fungu lako. Hakuna silaha itakayofanyika kinyume chako itakayofanikiwa kwa jina la Yesu. Afya yako imehifadhiwa kwa jina la Yesu. Kwa mabadilishano yaliyofanyika msalabani unayo afya njema. Nasema unayo afya tele kwa jina la Yesu. Imeandikwa alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele, na kutangazia uzima tele kwa jina la Yesu aliye hai. Huo ndio msimamo wako. Hata kichwa kikuume mpaka utake kuzimia, tumbo liume. Ya, hata kusema ngoja niende hospitali ni kwenda tu kuangalia kwamba hivi nini kimejichanganya hapa. Ukiwa pale usipoteze ukiri wako. Unanisikia nachokiongea? Hata ukienda wakakwambia yani sisi tunaona hautapona tena, usije marufuku kusambaza habari mbaya. Kwani andiko tunalo Waefeso 4:8. What did I say? Wafilipi 4:8. Philippians 4:8. Asemaje? Asema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli. Wao ukienda ukaambiwa hautaweza kuzaa, hayo mambo ni ya kweli. Ukienda hospitali wakakwambia hautapona, ni ya kweli. Hayo mambo sio, unatakiwa ukanushe, sio kweli. Mambo yoyote yaliyo ya staha, kuna staha kwenye magonjwa? Yoyote yaliyo ya haki, ni haki wewe kuwa mgonjwa? Yoyote yaliyo safi, kuna usafi gani kwenye ugonjwa? Yoyote yaliyo yenye kupendeza, magonjwa yanapendeza? Yoyote yenye sifa njema, kuna sifa njema kwenye magonjwa? Ukiwa mwema wowote umo kwenye magonjwa. Ikiwapo sifa nzuri yoyote, kuna sifa nzuri? Asema tu yatafakari haya. Kumbe kuna mambo hata hatutaki kuyatafakari. Jana niliwapa ushuhuda, nilivyoenda wakaniambia hospitali. Sikumbuki hata upande walioniambia, kuna upande wanitaja. Sikumbuki, sijifanyi, sikumbuki. Sikusikiliza hata. Mwambie daktari asante, umefanya kazi yako, ila mimi sina hilo tatizo. Asante. Unajua usilete mambo ya imani kwenye vitu ambavyo ni halisi. Nikamwambia hivi, imani ni hakika. Vitu visivyo halisi ni vipi? Imani sio halisi tena. Nikamwambia daktari, neno la Mungu nasema imani ni hakika. Kwa mimi nina uhakika sina. Asante, umefanya kazi yako. Ila ushauri ulioniambia si karazwe walau siku 3, hapana. Daktari, ninatakiwa kusafiri na tiketi yangu. Kwa hiyo asante. Naomba usaini hapa, kikitokea chochote sawa. Kwa sababu hakitatokea. Kwa hiyo tusaini. Hakipo. Sitaki kumpendeza daktari ili nikaribishe lile pepo, maana liko mlangoni linasubiri sentence yangu hii. Linasubiri nikubali. Hata Mungu anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Na shetani baba, mkikubali na kupokea magonjwa yatawapata ya kuwatosha. Haya, chagua moja. Nikamwambia hapana. Hapo ukisoma Kiingereza kuna sentence anasema whatsoever things are of good report. Is there a good report kwenye magonjwa? No good report. Any report ambayo sio nzuri usikubali. Usiende na kutangaza. Wengine mnaanza, nilivyoenda hospitali daktari alisema kwamba mimi nina matatizo yani mengi kweli. Naendelea kumwomba Mungu. Daktari alisema nina matatizo. Like how? Umetilia saini kwamba daktari alisema una matatizo. Naona alisema nina. Ile sentence yako moja. Yanenaje basi maandiko Warumi 18? Lile neno li karibu nawe, li katika kinywa chako. Neno lile la imani. Kumbe maneno ya imani negative na imani positive yako hapa. Kwa unavyoendelea kusambaza na kuambia watu, wamesema kwamba moyo wangu umepanuka sana. Shetani anasema ni kweli, acha tuupanue. Panua, panua ipasavyo. Panua mpaka sasa wakija kuangalia za umejaa kute shimo. Walikuta tundu, sasa wakute shimo. Mtu wa Mungu, haya mambo ni magumu kwa haraka haraka kibinadamu, ila ukinielewa utaishi maisha mazuri sana. Hey. Umetoka hospitali, unaulizwa Yusufu unaendeleaje? Wamesemaje? Unasema wamesema niko sawa, niongeze kunywa maji, nile matunda, nile na vyakula vizuri. Naomba mninunulie matunda na vyakula. Na wamesema watu wote mwe mnanipenda, tendee vizuri. Mahali pekee unaruhusiwa kusema kwamba wamesema kuna changamoto ya moyo ni kwa mtu ambaye unaona ana akili timamu na ana nguvu ya kiroho, ambaye anaweza kaongea neno likawa na nguvu kuliko lile uliloambiwa kule. Tofauti na hapo, marufuku kwenda kutangaza. Wamesema kwamba mimi sitaolewa. Unaposema unaona hata wengine walisema kwamba hataolewa, asiolewe. Marufuku kusambaza habari zisizofaa. Chagua mambo ya kuongea una. Walisema kwamba mimi hivi, unaongea kama unatafuta huruma, lakini katika roho hakuna kitu kinaitwa kuonewa huruma roho. Ulimwengu wa roho ni halisi. Ulimwengu wa roho unafanya kazi sana. Ndio maana mimi huwa sipendi mtu wanaoishi karibu yangu, kila Pastor Moni wanajua. Kwa mfano afya yako ina changamoto, kila simu inayoingia, amesema kwamba labda niende KCMC. I don't like it. I don't like it. Kwanza wengine wanaokupigia unakuta kati yao humo ndo wenyewe waliotuma hayo mambo. Kwa wanafurahi mambo yameenda vizuri. Safi kabisa. Sio kila anayekupigia simu eti anakupigia kwa upendo. Wengine wanataka wajue unaendelea, upo au ulishafuria. Vipi hiyo biashara? Mwambie iko vizuri, namshukuru Bwana. Namwamini Mungu, kuna mahali pazuri naenda. Ukitoka hapo kimbia hapa madhabahuni, Baba nikumbuke ile biashara, Baba nitendee mema, Baba nifutie aibu. Tutaona hapa kwenye exchange moja hapo ilifanyika, Yesu alibeba aibu yetu. Baba tulishafanya mabadilishano, ulichukua aibu. Sasa inakuwaje na mimi natembea kwenye aibu? Bwana nihurumie. Aibu hii nitaiweka wapi? Nitakuaibisha wewe. Bwana nitendee kwa ajili yako. Do it for your name Lord. Fanya kwa ajili ya jina lako. Njoo hapa uongelee hapa, ndo tunasemea. Wewe kila mtu. Nimefukuzwa kazi. Kazini walinifukuza. Waliniambia niondoke. Haya mambo Bwana. Acha tu, walinichongelea, walinifanyia figisu, wakanifukuza. Mtu anakuambia hivi, oh, pole kwa kweli, Mungu akusaidie, afa anaondoka. Umepata nini? Anakuja na mwingine, na mwingine. Kesho kesho kutwa umepata kazi. Au hao uliowaambia wanasema hata kule alikokuwa anafanya si walimfukuza. Kwa makini naye, inaonekana ana uzembe kazini. Unajua wanadamu wajui. Watu wa Mungu, tunapokuwa tunazungumzia exchange ni kitu serious. Yesu alishachukua ugonjwa. Hatuhitaji kutangaza tena nini? Ugonjwa. Usiupe promo. Usiupe promo. Wengine tumbo likikuuma vitakuwa vidonda. Wewe ni daktari nani wewe? Daktari nani unapimaga vidonda?
Kichwa kama itakuwa ni macho yana shida, itakuwa tatizo la macho. Ngeuke jirani yako mwambie aisee, punguza udaktari. Mguu itakuwa muscle contraction. Kisa tu mlisoma kwenye biology. Is that enough? Bwana, mguu tu nimechoka na pumzika zangu, nikiamka fresh. Mimi niwaambie tumieni hii njia itawasaidia, mimi imenisaidia. Kuna vitu nakuaga sivielewi kwenye mwili wangu. Na conclude jambo moja, nimechoka, nahitaji kupumzika, nalala. Tena naongea, nalala, nikiamka niko vizuri. Kwa hiyo kichwa kinaniuma hivi mpaka ninasikia kama kinataka kutoka hivi. Yaani kama hichi kinataka kiachie hivi. Lakini najisemea, nimechoka, nalala. Nakunywa maji, naomba maji, sijapata maji ya kutosha, nahitaji maji. Napiga maji yangu, napiga usingizi, nasema Bwana waumpa mpenzi wake usingizi. Nikiamka, wewe kichwa ama zako ama zangu chagua. Nalala, nikiamka niko mume wangu nikimbize hospitali. Itakuwa sijajua ni kitu gani. Twende kwanza, twende. Inabidi nipate hata Panadol. Nipate zinaitwaje dawa za kichwa? Headaches. Headaches. Nipate headaches au nipate daktari taja dawa chapo hapo. Famasia, nitajie dawa kwa kichwa nini kingine? Lakini mfamasia ni Sophie. Wengine mmetoka wapi? Hebu Sophie niambie nini kingine? Dawa tatu. Naomba dawa tatu. Watu wengine mmeshakuwa madaktari kwenye mkoba yako. Kuna sijui, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Nikwambie, Biblia inasema aogopacho mtu ndicho kitakachomjilia. Kila unapoonesha kwamba unaogopa magonjwa, yaani ni kama ulishawahi kuona tukiwa watoto, mwenzako anakuja, unasimama hivi pembeni ya mlango, kumbukeni, alafu anapita hapa, si ndio? Ai! Wao wanafanyaje? Umenishtua. Umenishtua. Na sio vizuri. Ile ni kitu halisi. Lakini unajua hadi mtu anaweza akakununia. Kwa nini mimi umenishtua hivi mistaki? Hadi nimejikwaa. Shetani hana jipya. Shetani hana original. Semeni amen kubwa. Anakuletea tumbo linakuuma, linakuuma, ndio story anasema ili tumbo hatujui kama unapo. Mwambie shetani una original wewe, potea, pita hivi. Tumbo langu mimi lioze lioze liende wapi? Yaani ka shetani kanakaa hapa kanakusubiri. Na unakimbia. Kama vile moyo mapigo yanadunda mpaka miguuni, ni kawaida. Ni kawaida. Waulize madaktari wakwambie. Tukitaka kupima hadi miguuni tunakupima vizuri na tunasoma vipimo. So usikubali shetani akuaminishe kwamba wewe ni mgonjwa, kwamba una matatizo ya afya, kwamba una changamoto sijui sugu, kwamba sijui una nini. Kataa. Exchange moja wako iliyofanyika msalabani ni mabadilishano ya magonjwa na afya. Kwa hiyo wewe haumiliki tena magonjwa. Magonjwa yalishalipiwa, yalichukuliwa, mabadilishano yakafanyika, ukanyang'anywa ugonjwa ukapewa uzima. Baki na chako basi. Baki na nini? Chako. Vingine unatafuta vya nini? Havikuhusu. Sema mimi sio mgonjwa. Sina mapatano na magonjwa. Sina ubia na magonjwa. Sina makubaliano na magonjwa. Nina uzima wa Mungu ndani yangu katika jina la Yesu aliye hai. Hilo ndio neno nitakuwa kuliongea mara kwa mara. Shetani asikuaminishe otherwise, sio kweli. Shetani ni baba wa uongo. Ukiambiwa sijui huwezi kupona ni uongo. Ukiambiwa ugonjwa wako ni sugu ni uongo. Usimwamini. Hana lolote. Mabadilishano namba 3. Alichukua laana akatupa baraka. Watu wa Mungu, sisi hatutembei kwenye laana. Laana za ukoo, laana za mababu, laana za mabibi sio fungu letu. Na hata ukiona dalili ya chochote kinachoonyesha laana, Tangaza kwa jina la Yesu, mimi nimebarikiwa. Sijui kama wewe mnaelewa, tukiwa tunaomba hapa tunaomba umebarikiwa katika jina la Yesu, unawaza. Laana ni matamko hasi kinyume chako, na baraka ni matamko chanya. Baraka inahusisha maneno, sio tu mawazo tu peke yake. Kwa hiyo kama sisi tunakutamkia hivi mara zote, unajua tunachokifanya? Tuna format mafaili ya laana, tuna install mafaili ya baraka. Maana yake kwenye akili yako kitu kinatakiwa kwa kinasoma ni umebarikiwa katika Yesu, nimebarikiwa katika Yesu, kazi za mikono yangu zimebarikiwa, nimebarikiwa nitoka hapo, nimebarikiwa niingie hapo, nimebarikiwa mume wangu, nimebarikiwa watoto wangu, nimebarikiwa. Yaani kitu pekee kinaruhusiwa kuzunguka kwenye cerebellum kote. Ni kitu gani kinaitwa watu wa Mungu? Baraka tu. Hautakiwi hata kuwaza kuhusu laana. Yaani itakiwa hata kuiwaza. Unaipromote wewe. Hautakiwi hata kuiwaza. Haipo. Sema mimi nimebarikiwa. Wagalatia 3 mstari wa 13. Mtu asikudanganye, umebarikiwa. Hata wakati mambo hayaendi, usibadili ukiri wako. Hivi niulizeni swali, kwamba mwanamke labda ameachwa na mwanaume au changamoto fulani zimetokea akabaki anatunza watoto, anageuka kuwa mwanaume? Kuna jinsia ya kiume ina develop kwa sababu yeye ndo analipa ada. No matter what, ataendelea kuwa mwanamke. Hata akipanda juu kwa akajenga akawa mjenzi, ni mwanamke. Hata afanye kitu gani ambacho wanafanya wanaume, atabaki kuitwa hata yeye mwenyewe akijicheki jinsia zake zinabaki za kike. Kwa hiyo hata kama itokee circumstance gani, haibadilishi ukweli kwamba wewe umefanyaje? Umebarikiwa. Shetani asikudanganye. Sawa na mwanamke aseme mimi nimelipa ada kuanzia sasa mimi ninaitwa John. Hapana, utaendelea kuitwa Joy, wewe sio John. Hata kama umelipa ada. Wagalatia 3:13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanyika laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. So mtu yote aliyekuwa anawekwa kwenye mti ilikuwa inahesabiwa amelaaniwa. Yesu akasema it's okay. Kama mimi nikitundikwa kwenye mti na nikalaaniwa, nikaonekana nimelaaniwa, ili hawa wasiwe na laana, it's okay, niwekeni kwenye huo mti. Kwa hiyo kwa sababu Yesu alishafanya mabadilishano, alipoenda kwenye mti akafanyika laana ili sisi tufanyike baraka. Kataa chochote kinachokuonesha kwamba hujabarikiwa. Kataa maneno yoyote unayoambiwa na watu yanayoonyesha hujabarikiwa. Kwa sababu hauna gari leo haimaanishi hujabarikiwa. Kwa sababu hujajenga nyumba haimaanishi hujabarikiwa. Kwa sababu hujazaa watoto haimaanishi hujabarikiwa. Nina habari njema na kuambia mtu wa Mungu, wewe umebarikiwa. Ni swala la muda, wakupe muda tu. Mimi kuna saa nakaa namfikiri Mungu na shangaa. Nikiangalia maisha miaka nyuma iliyopita na sasa si sawa. Siku kwa siku kuna kitu Mungu anafanya kinaninyenyekeza kwenye moyo wangu. Nasema hivi, kumbe Mungu ndivyo ulivyo. Mbona maisha haya yakuwepo? Kuna wakati hata sikuwaga na hiyo ndoa. Kuna wakati sikuwa na watoto. Kuna wakati sikuwa na chochote. Kuna wakati kwa sababu tu M-Pesa yangu hakuna hela leo, nibadilishe mtazamo wangu nione mimi sijabarikiwa. Hapana, hapana. Kama kuna wakati sikuwahi kuwa hata na 100 na Mungu alinitunza, hata wakati huu zinakuja. Sibadili mtazamo wangu. Na mtu yoyote asikushushe, mtu yoyote asikwambie maneno yasiyofaa, mtu yoyote asikuoneshe hali ya maisha ya sasa. Mwambie kipimo changu sio sasa, mbele kuna utukufu. Bwana ana tabia ya kuandaa meza wapi? Pastor Susan amenielewa. Meza inaandaliwa wapi? Mbele. Hakuna meza ya nyuma. Wewe ndio uliyeshikilia ya nyuma, mimi sipo. Ndio tunaendelea mbele. Nakumbuka mwezi wetu wa pili ulikuwa mwezi wa kuendelea mbele kwa nguvu. Tunaendelea mpaka sasa. Maana nishakwambia hata mtu akuuliza mnaendeleaje, jibu letu huwa ni lile lile. Unaendeleaje? Haleluya, Pastor Mo. Mbele kwa juu kwa nguvu.
Forward and upward mightily. Ukiona Kiswahili kinakuchanganya. Ndio mahali petu, hatuna pengine. Kwa hiyo hali tulizopitia au tunazopitia, kwa sababu una hela kwenye mkoba wako sasa hivi, wewe sio maskini kwa jina la Yesu. Kwa sababu hujapata kazi fulani, wewe sio maskini. Wewe sio kwamba umelaaniwa. Kwa kuwa hujaolewa au hujaoa, sio kwamba umelaaniwa. Na kutangazia wewe ni mbarikiwa. Baki hapo. Kristo alifanyika laana, inatosha. Mimi kuwa laana hamna chochote kinachobadilisha. Sihitaji kuwa laana. Hamna chochote. Ni kuleta tabu tu kwenye vizazi na vizazi. Na tushasema mambo ya watoto wetu kukemea roho za mabibi hatutaki. Yesu alifanyika laana tuwe baraka. Sisi ni baraka. Jikumbushe mara kwa mara, mimi ni baraka. Mimi nilisema hivi, siku nikiingia kwenye maisha ya mwanaume, lazima maisha yake yabarikiwe. Kwa mimi ni baraka. Sio tu ameoa ili abarikiwe, ameoa baraka. Kwa hiyo mimi ni baraka, niko kwenye nyumba ya Apostle David nimekaa. Na kuambia lazima mume wangu atoboe, mambo yaende. Mimi ni baraka, nimekaa kwenye ile nyumba. Kazi yangu ni hiyo moja, baraka ya Bwana utajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo. Mimi nipo kuleta utajiri kwenye nyumba ya mume wangu na hakuna kuleta huzuni. Hicho ndo kitu ambacho kilinileta nyumbani kwa huyu baba. Niko World Shakers ye. Aha, mimi ni baraka. Baraka ya Bwana utajirisha. Lazima, kwa sababu niko hapa, World Shaker ibarikiwe na hakuna huzuni katika jina la Yesu. Ajenda nilizobeba ni hizo, hakuna kingine. Sijui wewe, mgeukie jirani mwambie sijui wewe. Na mimi ni baraka. Yesu alifanyika laana niwe baraka. Kwa hiyo sio tu nimebarikiwa. Mbona umwambii? Mwambie jirani sio tu nimebarikiwa, lakini mimi ni baraka. Ni jambo moja kubarikiwa, ni jambo lingine kuwa baraka. Mimi ni baraka inayozaa utajiri na sichanganyi huzuni nayo. Huyo ni wewe katika jina la Yesu. Ah, nani ananielewa ninachoongea? Nazungumzia mabadilishano. Nimempa peni yangu, amenipa 10,000 yake. Kila mtu abaki na chake. Umeelewa pale? Ndio hiyo. Kwa sisi kila mtu abaki na chake. Acha kujirudisha huku. Ukiona zinakunyemelea unasema kwa jina la Yesu. Hakuna laana, hakuna uchawi kwa Lilian. Mimi ni mtu niliyebarikiwa. Natangaza laana zozote, niwe najua niwe sijui, sina mahusiano nazo. Kwa nini wafanye matatizo wengine, sisi tutembee kwenye laana? People of God, I can't teach everything. Lakini nataka nikwambie jambo la nne. Alichukua mauti akatupa uzima. He took death, he gave us life. Akatupa maisha. Waebrania 2:9. Hauhitaji kufa tena, Yesu alishakufa. Sema amen. Ukifa hamna chochote utakacholeta. Watu watalia tu, watasahau, maisha yataendelea. Tuhitaji kufa, Yesu alishakufa. Asema ila tuamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Jamani, aionje mauti kwa ajili ya nani? Akiwemo nani? Na unataka kuonja ili utafute nini? Sema mauti na kutangazia mabadilishano yalifanyika. Wewe si wangu, uzima ndio wa kwangu. Natembea katika uzima, naishi katika uzima, maisha yangu yanaenda katika uzima na si vinginevyo, kwa jina la Yesu. Uzima, uzima kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, kila mahali uzima, nothing else. Yohana 18:4-9. Ninakupa neno la Mungu, nashindwa kurush, natamani ni rush yenye niwapeleke tu, lakini nashindwa. Naona kama haya mambo ni ya msingi sana. Shetani asitumie ujinga wako kukunyanyasa. Asema basi Yesu ali akijua yote atakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipoambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena, mnamtafuta nani? Wakasema, Yesu Mnazareti. Yesu akajibu, nimekwisha kuambieni ya kwamba ni mimi.
Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao, ili litimizwe lile neno lililosemwa, wale ulionipa sikupoteza hata mmoja wao. Unajua kwa nini nimekusomea hii hapa? Yohana 18. Yesu wanamtafuta wamuone. Yuko sasa ni mimi. Hawaoni. Unajua wale watu walikuwa wamebeba mauti. Watu wa Mungu mnanielewa ninachoongea hapa? Lakini kilichokuwa kinamtafuta Yesu sio watu, ni mauti. Kwa hiyo ilikuwa imuoni. Mnamtafuta nani Yesu? Ni mimi. Chini wana hapana. Mauti haiwezi kusimama kwenye uzima. Hawamuoni sasa, ni nani mnayemtafuta nyie? Ni mtamtafuta Yesu, ni mimi. Hawaamini. Ni yeye. Hapana. Biblia inasema Matendo 17:28, ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, ndani yake tuna uzima wetu. So maisha ya Yesu alikuwa amefichwa, alikuwa na uzima kiasi ambacho mauti ilikuwa inamtafuta kwa nguvu na haimpati. Ninakuombea kwa jina la Yesu, uzima uwe na nguvu kwenye maisha yako. Mauti itakapokutafuta isikupate katika jina la Yesu. Biblia inasema kitabu kile cha Korinto wa kwanza 15, sitakusomea. Anasema mauti ilimshindwa. Ilimshindwa. Mauti ilinyosha mikono isiumweze. Ilichoka. Asema ku wapi kushinda kwako wewe mauti? Ku wapi? Imagine huyo ambaye mauti ilimshindwa ndio ambaye anakaa kwenye maisha yako. Ndio ambaye na wewe unakaa ndani yake. Kwa nini sasa utembee kwenye mauti? Sema nakataa vifo vya umri mdogo. Sitakufa katika umri mdogo. Sitazika watoto wangu. Sitazika mume wangu. Sitazika mke wangu. Sitazika jamaa yangu katika umri mdogo. Tutaishi umri mrefu. Tutafurahia wema wa Bwana katika jina la Yesu. Be conscious, that's the exchange. Yesu alishalipia bili ya maisha yetu. Unakufa mapema ili upewe tuzo gani mbinguni? Hamna tuzo za waliokufa mapema mbinguni, hazipo. Kwamba waliotutangulia wakiwa wadogo hawapo. Hawapo. Hakuna tuzo hizo. Tuzo ni moja. Vema mtumwa mwema na mwaminifu. Basi. Naye Daudi akisha kulitumikia shauri la Bwana akalala. Unalala unaenda wapi? Kizembe. Nakufa, nakufa. Kuna maneno yasitoke kwenye kinywa chako. Biblia inasema neno lolote lisilofaa lisitoke vinywani mwenu, lisitoke. Efeso 3:29. Lisitoke. Marufuku kusema nakufa, hakuna kufa. Yaani hata kama unaona pumzi inaenda kusha, unasema mimi siwezi kufa. Siwezi kufa. Ni hai. Ndani yake naishi, ndani yake nakwenda, ndani yake na uzima wangu. Katika jina la Yesu nimesulubiwa pamoja na Kristo, nami ni hai, na uhai nilionao sasa katika mwili ni katika mwana wa Mungu aliyenipenda. Sitakufa, nitaishi. Hivi mnanielewa nyinyi? Hakuna tuzo ya mfaji bora. Sasa jichanganye. Unakufa. Mume wangu anasemaga hapa, mke wako anachukua mtu anaoa. Mume wako anaoa mtu mwingine, maisha yanaendelea mpendwa. Hakuna tuzo huko mbinguni utakaopendwa. Tafadhali ulimwacha mume wako akao aibu. Unaenda wapi? Sema hakuna kufa hapa. Nitaishi. Mpango wote wa shetani kuchukua uhai wangu hautanipata. Shetani hawezi kuniona. Niko ndani ya Yesu. Ndani yake naishi, ndani yake nakwenda, ndani yake na uzima wangu katika jina la Yesu. Pastor Fred peke yako sema ndani ya Yesu ninaishi, ndani yake nakwenda, ndani yake na uzima wangu, hakuna kufa. Haya ni maneno ambayo unatakiwa yajae kinywani mwako. Nataka kusema unajua sisi vijana tunakufa tunamega. Wewe na nani? Na nani unayemzungumzia hapo? Hakuna kitu cha hivyo. Sisi wanawake kuna saa katika uzazi, hilo jambo halipo, wala hutaki kulifikiria. Halipo. Hakuna. Nife niende wapi? Sifanye chochote.
Hata watoto wangu wataambiana nini cha maana? Hakipo. Nakufa naenda wapi? Mtoto mdogo mimi miaka 10. Hatuendi popote. Sema mimi siendi popote, niko hapa. Nina mkataba wa kuishi. Na wewe nikwambie uongee haya. Shauri yako. You are not permitted to die before your time. Yesu makubaliano, exchange, mabadilishano, alidharauliwa ili tuheshimiwe, na nitaishia pale, I think. Alidharauliwa tuheshimiwe. Sema mimi ni mheshimiwa. Lakini waheshimiwa hawaongei kama wewe. Sema mimi ni mheshimiwa. Ndiyo, Isaya 53:3. Isaya 53:3. Isaya 53 na mstari ule wa 3, Biblia inasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, yani watu wanampotezea, wanampuuza. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Sikia. Alidharauliwa na alikataliwa, mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko, kama mtu ambaye watu wanamficha nyuso zao, alidharauliwa wala hakuhesabiwa kuwa kitu. Yale yalikuwa ni mabadilishano. Yesu alidharauliwa ili tuheshimiwe. Bwana. Sema nakataa dharau. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Mtu asikudharau eti kwa sababu yeye ana gari una. Mtu asikudharau eti kisa yeye ana kazi una. Mtu asikudharau eti kisa ana ndoa una. Right, kama angejua yaliyo mbele ni ya utukufu. Right, kama angejua muujiza wako ni mkubwa kuliko wake. Na mimi namwombea mtu mmoja hapa. Bwana akupe muujiza mkubwa utakaonyamazisha dharau kwa jina la Yesu. Unajua Penina alimdharau sana Hana. Sana, kwa sababu yeye alikuwa na watoto, Hana hana watoto. Watu wa Mungu, Samueli alinyamazisha kimya, hatujasikia tena habari za Penina. Na hao watoto wengi wa Penina hawajaandikwa hata kwenye Biblia. Lakini tuna Samueli wa kwanza, tuna Samueli wa pili, tunazo habari za nabii Samueli. Mimi ninakuombea kwa jina la Yesu. Bwana afunge kinywa cha watu wanaokufanyia dharau. Bwana akutendee jambo ambalo litakuwa kumbukumbu ya vizazi na vizazi. Hata kama walikutangulia, Bwana afanye jambo litakalowanyenyekeza, wajue ya kwamba una Mungu wa kweli katika jina la Yesu. Yes, Yesu alidharauliwa, tusidharauliwe. Who are you? Unaleta dharau. Usidharau mtu. Umenisikia mtu wa Mungu? Sio tu usidharauliwe, na wewe hakikisha ufanye nini? Simdharau, haujui kesho ya mtu. Mungu ni wa ajabu sana. Kuna watu unapowadharau unawapa permit ya Mungu kuwainua. Yaani Mungu hakuwa kabisa amepanga, lakini kwa sababu unawadharau na unaona hawana maana, hicho kitu kinaugusa moyo wa Mungu. Mungu anasema hapana. Kwa sababu ya namna ambavyo watu wanamuona hana maana, ngoja nimtendee. Kwa unaweza kitu hata saa nyingine ni cha kwako, Mungu amekusudia akupe wewe. Kwa kuwa unadharau wengine, Mungu akawapatia. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, dharau ambayo tutakiwa iwe juu yetu, Yesu aliibeba. Inatosha Yesu alivyodharauliwa, usidharau mtu mwingine. Inatosha Yesu alivyodharauliwa, hutakiwi kudharauliwa hata wewe. Usiruhusu dharau kwa sababu una nguo mpya, hapana. Kwa sababu mtu amevaa kiatu kirefu anatembea kama anataka kuanguka, ndo akudharau eti kisa wewe hujavaa. Hapana. Hapana. Maisha ni zaidi ya pale. Mimi kuna kitu ambacho huwa kinanipa confidence kwenye maisha yangu. Nina ndoto. Baba alisema kwa sababu ndoto hatulipii tuote. Kwa huwa ninaota, ninajiona Mungu akiwa amenibariki. Najiona magari yangu ambavyo ni mengi siwezi kuhesabu. Najiona nikiwapa watu misaada wenye uhitaji. Najiona nikijenga makanisa. Najiona nikijengea watu nyumba. Najiona nikifanya mambo makubwa. Naona nikifanya makongamano. Naona nikisponsor kazi ya Mungu kila mahali. Ninaona. Na kwa kuwa nina ndoto, huwezi kunidharau aisee. Anayeona ni mimi, sio wewe. Sihitaji mchango wako katika hilo. Kwa sababu sijavaa nguo uliyovaa, excuse me. Kwa sababu sijafanya ulichofanya leo, maisha ni foleni, mtu wa Mungu. Maliza foleni yako, ya kwangu iko inakuja. Baki na huo mtazamo. Siruhusu mtu akudharau. Biblia inasema alidharauliwa kwa ajili yetu, inatosha. Dharau aliyofanywa Yesu ni mbaya. Yesu alidharauliwa hata na watu wasiostahili kumdharau. Mpaka wezi. Wezi wanamdharau Yesu, wako msalabani wanasema, uliokoa wengine, naye jiokoe tuone. Dharau ya hali ya juu sana. Hadi mwizi anadharau mwana wa Mungu.
That was enough. Hakuna dharau nyingine tunahitaji, zilitosha hizo walizomdharau. Mtu anatemea mate usoni kwa furaha kama ni jambo la sifa. Dharau zile hapana, zilitosha. Mimi mtu akinidharau, kwani kuna nini kinatokea? Yaani ambacho kitafanya watu watakombolewa kwa kudharauliwa kwangu? Hakuna heshima kwenye kudharauliwa na hakuna heshima kwenye kudharau. Tusidharau na tusidharau, tusikubali kudharauliwa. Yesu alishabeba ili sisi tuwe na nini? Na heshima. Sema maisha yangu lazima iwe na heshima. Hatima yangu lazima iwe ya heshima. Jina langu lazima liwe la heshima. Familia yangu lazima iheshimiwe katika jina la Yesu. Nakataa pepo la dharau. Na vitoto vya shetani vinadharau dharau tu za rejareja. Hivyo ni vya kukemea. Tangaza exchange ilishafanyika, marufuku kitu inaitwa dharau. Marufuku mtu kunidharau. Na hii point yangu inatupelekea kwa nini nasema kujidharau? Kuna watu mna inferiority. Kwa mimi ni mfupi. Yesu alifia wafupi na warefu. No problem. Kuna watu mna low self esteem, hata mbele za watu acha huo ujinga uli. Yesu alishadharaulika, inatosha. Na wewe watu wa kudharau kwa sababu gani? Simama mbele uongee, watajua wenyewe. Usijichukulie poa. Usijishushe sana mtu wa Mungu, kujiona eti Mungu mdudu, mimi si kitu, mimi takataka. Hapana, wewe sio takataka. No inferiority, no low self esteem, hapana, no insecurities. Yaani kuna wengine hadi mnajikomba kwenye mahusiano, unajikomba nini? Inferiority. Lakini acha huyu nani atanipata, aondoke. You deserve the best. Aende haraka sana, apotee tena. Sijilazimishie eti ili ufiti. Hizo ni dharau. Mtu anayekuhitaji akupambanie, aoneshe kwamba anakuhitaji. Sio kaka unambembeleza mdada kesho anasema mimi tuachane. Hapana, basi tusiachane tuendelee. Ishi. Cha dharau, potea kabisa wewe. Labda Bwana ananiepusha na Delila, mimi najuaje? Nenda huko. Mimi ukiniacha umenipotezea muda wangu. Nenda. Potea kabisa huko na muda wako, nenda nao. Tapata mwingine bora kuliko wewe. Mungu ana watu wengi. Kileta mchezo kwa Yesu. Ana wengi, ana vijana wengi wazuri hivyo. Kama Mungu ana kijana kama wa kwangu, unadhani hana kwa ajili yako we binti? Atakupa. Mungu ana vijana wengi. Usikubali mtu akudharau ili eti uolewe. Yaani ili ndio uonekane una maana, ndio uonekane unapendwa. Upendo unaununua mpaka ujirembe, mpaka ujipake makeup, mpaka upige Snapchat, ujigeuze geuze macho, eti tu ili kusudi tu upendwe. Hizo dharau muache, wadada mkatae. Yesu alichukua dharau hizo kwa ajili yako. Mtu anayekupenda akupende hivyo hivyo. Akiona wewe ni big big size kama Pastor Lily, maisha yaendelee. Akiona wewe ni kama Pastor Love Miss sijui World, haya tuendelee. Mtu asikung'ang'anizie. Wadada mnakunywa mpaka madawa, mnataka kuzimia. Nionekane hivi, amesema hivi, nifanye hivi. Unataka hadi kufa. Wengine mpaka wanabadilisha rangi, wadada wanajipaka mpaka vitu. Juzi kati tumeenda mahali tumekuta eti kuna wanja, wanaweka wanja sijui miaka 3. Kwa hiyo unalala pale unawekwa ule wanja mpaka miaka 3. Jamani. Kwa nini haya yote ni ya nini? Eti ili kusudi ukiwa unatembea hivi uonekane unapendwa. Mimi juzi nilimshukuru mume wangu, nikamwambia kitu kimoja, nikamwambia hivi, baba nashukuru kitu kimoja. Sina chochote nacho fake kuishi kwenye nyumba yako. Sina. Mimi kwenye hii ndoa nakaa kwa furaha na amani. I fake nothing. Si fake kujionesha kwamba nimependeza nijigeuze geuze. Si fake kujiongelesha kwa unajua mume wangu. Sina, siviwezi. Sina hayo mambo, maisha yanaendelea na mume wangu ananipenda, I am so sure. Nikamshukuru, nikamwambia asante baba, unanisaidia naishi maisha original. I do not fake anything to please you. Sina. Sijapenda kitu, mimi ni mkweli, naambia mume wangu kwa heshima, kwa adabu. Hiki kitu unaonaje ukinifanyia hivi? Ah, mke wangu hujapenda, haya tumemalizana. Sihitaji sasa mimi wewe kama ni hivyo, sipigi kelele. Najua namna ya kuwasilisha ambaye atanielewa, najua muda mzuri wa kumwasilishia, ninajua namna ya kwenda naye, lakini mwisho wa siku I am being myself. Sina nacho fake. My girls, yeah. Dharau hapana. Hapana. Mpaka uanze message, Bwana Yesu asifiwe, naamini Jehova anakutunza. Usiku wa manane nilivyoamka leo nikakuombea sana. Jamani, dada naomba usinzie. Ukiamka ombea maisha yako na mambo mengine.
Yaani uhitaji kumdanganya mpaka mtu. Nikaamka saa 8 nikawa namuuliza Bwana juu yako. Alafu unakuja kugundua anatangaza uchumba na mtu mwingine. Huyo bwana Pepsi uliokuwa unamuuliza huyo bwana nani? Hapana, kataa dharau. Yesu alidharauliwa ili sisi tuwe na heshima. Mtu akuchumbie kwa heshima, akufate kwa heshima, aende kwa wazazi wako kwa heshima, akulipie mahari kwa heshima. Uolewe. Yeah. So unapambania ndio hapa. Nitakuchangia na mahari. Hatuchangii mtu. Umesikia mabinti zangu? Hatuchangii mtu mahari. Maarufu. Dharau hatutaki. Yesu alishalipa gharama ya dharau. Unastahili kuheshimiwa. Unastahili kuheshimiwa. Na wewe kijana wa kiume unastahili heshima. Tena nyewe wanaume si ndio heshima kabisa, ndio chakula chenu. Mwanamke ambaye mpaka unataka kuzimia, mimi kama nilivyo tuachane. Hapana, naomba tusiachane. Mwambie nenda, fanya potea. Hilo jambazi usipeleke nyumbani. Kama anakufanyia hujamuoa, kila siku anakutishia tuachane, tuachane. Ndugu yangu, utapigwa kitu kizito kama Yaeli alishompiga nacho Sisera. Haya, seme sijakwambia. Unastahili heshima, dharau hapana. Semeni ameni wote mnaostahili heshima. Simama. Ningekuwa naendelea ningekwambia ambavyo Yesu alikataliwa tukubalike. Biblia inasema alikataliwa ili sisi tufanye nini? Hiyo ndio ilikuwa exchange nyingine ambayo ningefundisha. Muda si rafiki. Alikataliwa ili sisi tukubaliwe. Achana na mtu anayekudanganya. Naona una roho za kukataliwa, mimi sina. Sina. Na wewe usikubali. Najua mimi babangu alinizaa nje, kwa hiyo nikaa nakataliwa sana, nakataliwa sana. Yaani unamkataaje aliyebarikiwa na Bwana? Nakataa dodo, wewe umeokota dodo bure hata hujalipandia kwenye mti. Shukuru hii. Na nikataa, ukikataa sehemu moja nenda nyingine. Hakuna rejection kwa mtu ambaye anaelewa kazi ya msalaba, exchange iliyofanyika. Yesu alikataliwa ili sisi tufanye nini watu wa Mungu? Tukubalike. Kwa wewe unakubalika, ndio maana Biblia inasema jionyeshe kuwa umekubalika. Umekubalika, wewe ni mtu unayekubalika. Watu wote wanaokuonyesha hujakubalika achana nao, wasikupotezee muda. Usijilazimishie kukubalika. Usifanye vitu vya ovyo ili kukubalika. Watu wanatengeneza mpaka content za uongo eti ili wakubalike. Na watu wanachonganisha watu ili wakubalike. Yesu alishalipia hiyo exchange. Nani ameelewa exchange zilizofanyika? Kwa kupigwa kwake, by his stripes ndo exchange hizi zimetokea. Mabadilishano ya namna hii yametokea. Wangapi wameenjoy mabadilishano? Mmependa? Ni mengi, muda hujatosha, ningekwambia na mengine na mengine. Ila kwa hayo uliyoyasikia, paza sauti yako, mshukuru Bwana.